Kuna majina mengi maarufu kutoka India: Shah Rukh Khan, Amitabh Bachchan, Kareena Kapoor, Priyanka Chopra. Orodha inaweza kuwa ndefu sana, lakini sitaikubali kama itamkosa Govind R. Ahuja almaarufu kama Govinda. Huyu ni mmoja ya waasisi wa filamu za India katika miaka 80 na 90. Majina yao yalikuwa makubwa sana. Kuto kuona filamu zao ilikuwa ni kama kuto kuona filamu kabisa. Lakini je, ni wangapi wetu tunafahamu historia ya Govinda? Najua ni wachache sana, na wengi hatujui hata nini kinaendelea katika maisha yake. Sasa hilo sio kosa, huwezi kujua kila kinachoendelea kwa binadamu yoyote anayeonekana kwenye TV. Ndio maana Bongo Fasta tunaamua kufanya kazi hiyo na kukuletea kila kitu mezani. Kuna mengi yaliyotokea kwenye maisha ya mwigizaji huyu, kuanzia siasa mpaka kufulia. Tazama video hii mpaka mwisho, na kama hujasubscribe wala hujanifollow Instagram, haina shida, lakini naomba utumie sekunde moja tu kulike video hii. Asante sana, na imani umefanya hivyo. Huwezi amini kuna watu hawaja like na kufanya hivyo ni bure kabisa. Okay, wacha nijitambulishe. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Najua hauko tayari kukatwa mguu, kupata upofu, maradhi ya figo au kupoteza nguvu za kiume kwa sababu ya kisukari. Kama ni hivyo, una kila sababu ya kuwatafuta Vam Diabetes Solutions ili wakusaidie kuhusu ugonjwa wa kisukari. Wasiliana nao kwa kupiga simu au kwa kutuma ujumbe wa WhatsApp kwa simu namba 0755 800 825 au kupitia ukurasa wao wa Instagram kwa jina la Vam Diabetes Solutions. Kwa nini uteseke wakati Vam Diabetes Solution wapo kwa ajili yako? Watafute sasa. Sitaanza na kukusimulia filamu yoyote ya mwigizaji huyu, kwani katika kazi yake ya uigizaji aliyofanya kwa zaidi ya miaka 30, nyota huyu ameonekana kwenye zaidi ya filamu 160. Kabla sijakupa historia yake kamili, wacha nikusimulie kuhusu wakati ambao nyota huyu aliingia kikaangoni na kuwa kituko huko India kutokana na kauli yake kuhusu filamu ya Avatar. Govinda katika maongezi yake sehemu mbalimbali aliwahi kusema kuwa yeye ndiye aliyekuwa kwanza kupewa nafasi ya kuigiza kama Jake Sully katika filamu ya Avatar iliyotoka mwaka 2009, lakini akadai kuwa aliikataa nafasi hiyo, na baada ya yeye kuikataa ndipo nafasi hiyo ikachukuliwa na mwigizaji Sam Worthington. Govinda alipoulizwa kwa nini aliikataa nafasi hiyo, alidai kuwa hakutaka kupaka mwili wake rangi ya bluu. Jambo hili lilikuwa kichekesho na wengi wakajua kabisa nyota huyu hajui anachokisema, kwani hakuna mwigizaji katika filamu ya Avatar aliyepakwa rangi mwilini, kwani kila kinachoonekana kilibadilishwa kwa kutumia teknolojia ya CGI. Tangu hapo Govinda akawa akichekwa na kutaniwa sana mitandaoni na kwenye vyombo vya udaku kutokana na uongo wake. Hata hivyo, hakuna mtu yoyote kutoka timu ya filamu ya Avatar aliyekanusha wala kukubali alichokisema Govinda. Sasa turudi kwenye historia. Kama ilivyo kawaida ya waigizaji wengi kutoka nchini India, Govinda pia ametoka kwenye familia yenye damu ya sanaa. Baba yake aitwaye Arun Ahuja alikuwa mwigizaji ambaye alidumu kwenye tasnia tangu miaka ya 30, yani 1930 mpaka miaka ya 50. Katika wakati wake huo, baba huyu alicheza filamu nyingi sana, huku takribani filamu 30 akicheza nafasi ya shujaa. Baada ya kupata pesa nyingi katika uigizaji, maisha yalikuwa mazuri kwake pamoja na familia yake. Na kwa kuwa alikuwa akiigiza filamu nyingi za watu, mzee huyu aliamua kuandaa filamu yake mwenyewe, yani yeye ndiye awe producer. Akaweka pesa nyingi sana katika filamu hii, lakini ilipotoka jambo baya likatokea. Filamu ilifanya vibaya sana sokoni. Hii ikasababisha baba huyo kufilisika na wakahama na watoto wake kutoka kwenye bangalo walilokuwa wakiishi katika mitaa ya wenye nazo hadi katika mitaa ya kawaida sana huko kaskazini mwa jiji la Mumbai. Walikaa huko mpaka miaka ya 60, ambapo tarehe 21 Disemba mwaka 1963 Govinda akazaliwa akiwa ni mtoto wa sita na wa mwisho. Kwa kuwa alikuwa wa mwisho kati ya watoto wote wa mzee Ahuja, Govinda akapewa jina la nyumbani la Chichi, neno lenye maana kidole kidogo. Miaka ikaenda Na hatimaye miaka ya 80 ikafika, huku Govinda sasa akiwa kijana wa chuo kikuu aliye na ndoto za kuja kufanya kazi katika taasisi za kifedha na mambo ya biashara. Hakuwa na wazo kabisa la kuwa mwigizaji, lakini mwaka 1983 baada ya kumaliza chuo na kupata shahada yake ya biashara, yani Bachelor of Arts in Commerce, baba yake Mzee Ahuja akakaa chini na kijana wake na kumwambia Eta bin Tabano, akimaanisha kuwa mwigizaji. Baba huyu alitaka kijana wake awe nyota mkubwa katika uigizaji, akamilishe safari ambayo yeye alishindwa kuimaliza miaka kadhaa nyuma. Huu ulikuwa wakati mzuri sana, kwani filamu maarufu ya Disco Dancer ndio ilikuwa ikivuma sana, na Govinda alikuwa kesha itazama na akavutiwa sana na uigizaji wa Mithun Chakraborty, hivyo haikuwa ngumu sana kushawishika kuigiza. Kwa kuwa baba yake alikuwa na connection na waandaaji wa filamu, haikuwa ngumu kwa Govinda kupata kamera, hivyo akafanya mazoezi ya kuigiza na kucheza kwa masaa 4, kisha akajirekodi katika kanda ya VHS na kuisambaza kwa waandaaji wa filamu. Haikupita muda, akapata nafasi ya kuigiza katika tangazo la mbolea za kilimo. Hiyo ndiyo ilikuwa mara yake ya kwanza kukaa mbele ya kamera na kuigiza kwenye kazi ambayo itakuwa mbele ya macho ya mamilioni ya watu. Haikupita muda, akapata nafasi ya kucheza kama mwigizaji kiongozi katika filamu inayoitwa Tan Badan ambayo ilirekodiwa mapema lakini ikaja kutoka mwaka 1986, huku filamu zilizorekodiwa baada ya hii kama vile Love 86 zikirekodiwa mwaka 1985. Mwaka 1988 Govinda akafanikiwa kupata nafasi ya kuigiza katika tamthilia iliyoitwa Mahabharat iliyoruka hewani kuanzia mwaka 1988 mpaka mwaka 1990 ikiwa na vipande, yani episode 94. Katika miaka ya 90, Govinda alipata kuonyesha uwezo wake katika komedi, hivyo aliweza kuigiza filamu ambazo baadaye zilimfanya akaingia katika kipengele cha kunyang'ania tuzo ya mwigizaji bora wa komedi India. Miaka 2000 mwanzoni haikuwa mizuri kwake, kwani alikuwa akitoa kazi nyingi sana ambazo hazikufanya vizuri sokoni, na zile alizokataa kucheza zilifanya vizuri sana. Ilikuwa ni kama mkosi kwake, hivyo ikamlazimu achukue likizo kama miaka miwili katika kuigiza, japokuwa katika wakati huu filamu zilizorekodiwa nyuma zilikuwa zikiendelea kutoka. Lakini katika miaka hiyo hiyo Govinda aliingia katika siasa. Mwaka 2004 mwigizaji huyu alijiunga na chama cha Congress na akagombea ubunge, wao wanaitwa Lok Sabha. Kwa bahati nzuri akashinda kwa kupata kura 50,000. Baadhi ya wachambuzi wa mambo ya kisiasa wanadai kuwa alikuwa na mipango mizuri sana na alifanikiwa kutatua baadhi ya changamoto kwenye eneo alilowakilisha, lakini alikuwa ni kiongozi mwenye matatizo mawili. La kwanza ilikuwa ni kutoonekana kwa wananchi wake waliomchagua. Nyota huyu alikuwa akifanya mambo yake na kukaa muda mrefu bila kusikiliza kero za wananchi wake, jambo lililofanya wengi walalamike, lakini kwa wengine haikuwa shida endapo tu matatizo yao yanatatuliwa. Ila baada ya muda, nyota huyu akaanza kutohudhuria mpaka vipindi vya bunge. Hili likawakasirisha sana watu na presha ikazidi kuwa kubwa sana juu yake, kiasi kwamba akaamua kuachia nafasi hiyo mwaka 2009. Wananchi walilalamika inawezekana vipi hahudhurii bungeni, lakini anaendelea kutoa filamu. Alipohojiwa, Govinda alidai kuwa alifanya makosa sana kuingia katika siasa na zimeharibu sana utendaji wake katika filamu. Govinda alifunga ndoa mwaka 1984 akiwa na umri wa miaka 24 tu na mkewe Sunita akiwa na umri wa miaka 18, na wawili hao wamepata pamoja watoto wawili, wa kike na wa kiume. Baada ya kumalizana na Govinda, huu ni wakati wangu wa kutuma salamu kwa watazamaji walionifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Kama hujanifollow, tafadhali fanya hivyo ili salamu zako zifike katika video inayokuja. Salamu zikufikie ndugu yangu Martin Love King. Salamu zikufikie Twitter King. Na salamu zangu za mwisho zikufikie Shampoza. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.